Nataka kuzungumzia tu swala la uvamizi wa viwavi jeshi pamoja na panya katika msimu huu wa kilimo ambao unaendelea, hali ambayo ilijitokeza wiki mbili zilizopita, kipindi ambacho kulikuwa kuna mvua za rasharasha, hali iliyopelekea hao viwavi jeshi na panya kushambulia sana mazao. Kwa mfano kwa maana ya panya ni zaidi ya ekari 850 zilikuwa zimeanza kushambuliwa na mapanya. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo takwimu kutoka kwa maafisa wetu walioko kwenye kata mbalimbali na vijiji, ndio tukaanza kujua ukubwa wa tatizo, na hizi takwimu ndio zinatuongoza sisi sasa, hata tunapoomba msaada tunaomba msaada wa kiasi gani, msaada wa nini. Kwa hiyo ilikuwa ni ekari kama 850. Kwa maana ya viwavi jeshi, kata ambazo zilikuwa zimeshambuliwa sana na viwavi jeshi, kwanza kuna Mihumo, kuna Ngongowele pamoja na Milongo, lakini pia walionekana katika kata ya Kimambi. Sasa mara baada ya kupata taarifa kutoka kwa wakulima uwepo wa viwavi jeshi pamoja na panya, tulichukua hatua ya kutaarifu wizara kitengo cha afya ya mimea ili kuona wanaweza kutusaidia namna gani. Lakini sisi wakati tunaomba msaada wizarani, na sisi kama wataalamu wa wilaya tulichukua jitihada za kuhakikisha kwamba tunatembelea mashambani na kukutana na wakulima pamoja na viongozi kuwashauri hatua za kuchukua kwa viuatilifu ambavyo viko kwenye soko la Liwale. Viko viuatilifu mbalimbali ambavyo vimeweza kutumika katika kuwatokomeza hawa hivi viwavi jeshi katika soko letu la Liwale. Kwa hiyo timu ilikwenda Mihumo ikafanya kazi na viongozi pamoja na wakulima, kwa maana kutembelea mashambani na kutoa elimu. Lakini pia timu ilikwenda Ngongowele ikafanya hivyo hivyo na hatimaye ikahamia Milongo. Kwa kweli niwashukuru sana serikali za vijiji pamoja na wakulima kwa ushirikiano ambao wametoa, kwa kuwa kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano Ngongowele, serikali ya kijiji iliamua kununua dawa kwa ajili ya kwenda kutokomeza hao viwavi jeshi kwenye ile skimu ya umwagiliaji, jambo ambalo lilileta matokeo mazuri sana. Hali kadhalika serikali za vijiji nazo zilitoa ushirikiano wa hali ya juu kuhamasisha wakulima na kuhakikisha kwamba wanachukua hatua. Kwa hiyo tulishirikiana nao katika maeneo yote haya. Mwisho wa siku hata zile dawa za viwavi jeshi zilizokuja kutoka wizarani ambazo tumezipokea juzi na jana, maana yake ni kwamba zimekuta tayari sisi tumeshamaliza. Kwa hiyo tunazo akiba pale, kwa maana mwakani kama zitatokea tena basi uwezo wa kukabiliana nao tunao. Lakini kwenye swala la panya, na panya hao walitokeza sana sana katika tarafa ya Kibutuka ambako mara zote ndio kunakuwa na tatizo, lakini safari hii wameonekana pia kata ya Mambaya mpaka kule Makutano. Kwa hiyo wataalamu wa wizarani walikuja, tumefanya operation ya siku 3 kupita kwenye maeneo yote yaliyokuwa yameathirika, na bahati nzuri tumepata ushirikiano kutoka kwa wakulima na serikali za vijiji, walielimishwa na wameenda kutega. Kwa hiyo tunategemea kwamba tatizo hilo litakuwa limefika mwishoni. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kwanza kuwapongeza wataalamu pamoja na serikali za vijiji na wananchi kwa ujumla kwa ushirikiano ambao wameonyesha, lakini pia niwashukuru viongozi wale wataalamu wetu waliotoka wizarani kwa namna ambavyo tumeweza kufanya nao kazi mpaka kufikia hatua tuliofikia kwamba sasa wakulima wamerejea kuendelea na utaratibu wao wa kupanda mazao mashambani bila kuwa na hofu ya aina yoyote. Kwa hiyo kwa kuwa tatizo lenyewe lilitokea mwanzoni mwa msimu, basi hatutegemei sana kama litaleta madhara makubwa kwenye uzalishaji wa mazao yetu, kwenye uzalishaji wa chakula kwenye wilaya yetu. Na ikumbuke kwamba viwavi jeshi wanashambulia sana mtama, wanashambulia sana mahindi na mpunga. Kwa hiyo tulifanikiwa kuwadhibiti. Kwa hiyo hali inaendelea vizuri mashambani.
Nje ya changamoto hizo, labda kuna changamoto yoyote ambayo sasa hivi inaikabili sekta ya kilimo kwa kwanza kwa huu msimu?
Changamoto ni hii kwamba mvua zilichelewa, lakini sasa hivi zimerejea. Kwa hiyo wakulima wanaendelea kupanda mazao yao, wengine sasa hivi wanapalilia. Kwa hiyo sidhani kama bado ni kuelewa kwamba kuna changamoto zitajitokeza tena mbele, na nafikiri kadri siku ambazo zinakwenda tunaweza tukajua. Lakini sasa hivi watu wanaendelea na shughuli zao za kilimo bila tatizo lolote.